Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya pili umefika kwenye kipindi cha Watanzania. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, uko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kupata hela?
Bibi, mada kama nilivyosema leo ni relaxing kidogo, ni mada sio ngumu au za kisiasa.
Slow, slow.
Slow slow. Tunajaribu kujiuliza, wanakwambia kila mtu ana bei yake. Everybody has a price. Everybody has a price. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, je, kuna vitu ambavyo wewe hela ikiwa inatosha unaweza kufanya vitu vigumu. Mtu anakuambia labda rushwa kiasi gani ambayo inaweza kufanya wewe uvunje labda maadili yako. Anakuja Bill Gates sasa hivi na bilioni 50 dollars. Anakuambia mama, mwache mke mume wako, njoo huku na mimi nikuoe. Uko tayari?
Siko tayari.
Ah, ngoja, hizo ni hela nyingi mama.
Una pesa?
Anakwambia mimi nitakuondolea shida zako zote
Mimi shida ambayo najua Bill Gates hataweza kuiondoa kwangu ni kifo.
Eh?
Sasa kama yeye anaweza kuondoa kifo, I'm ready. Eh?
Yaani ukiambiwa hufi.
Eh.
Eh?
kwa shilingi fulani.
Eh. Maisha magumu lakini matamu. Kwa hiyo kama anaweza kuondoa kifo, nitamwambia okay, I'm ready.
Lakini utamu wa maisha hapa, okay, hawezi kuondoa kifo, hamna mtu, lakini anahakikisha kwamba huteseki wewe, upandi basi tena ni ndege.
Nipe hiyo hela. Alafu kupanda basi kuzuri, yani unajumuika na watu kama nyie.
Ah, okay. Sawa.
Tungewapataje tena?
Sawa. Labda wewe unafanya kazi benki, nakwambia wewe acha mlango wazi tu.
Aingie mtu kuiba.
Eh.
Wewe acha mlango wazi tu.
Hata mlango wazi tu.
Yaani unaacha mlango wazi, unatoka nje, gari na kusubiri airport, briefcase la bilioni 500 huko Ufaransa, yameisha.
Labda kwa kufanya hivyo anitafutie na walinzi kabisa.
Kwani kila kitu.
Sawa, si una hela?
Kila kitu.
Si una hela?
Niko tayari kabisa.
Unaona?
Eh.
Kwa mfano mtu hawezi kukuahidi saa hizi anakupa labda milioni 200, wewe mwenyewe hujawahi kushika hata milioni 1.
Na hukutegemea.
Bwana kafanye kitu fulani, kama kina madhara yeye madhara yale atakabiliana nayo yeye. Mimi nadhani 90% ya wanadamu wengi wanafuata hivyo.
Utafuata.
Dunia hiyo mama, dunia. Kwa hiyo wewe unaambiwa mfano, sabani kumradhi, ushuke Mwenge pale, uchi wa unyama, utembee mpaka Bamaga. Na ukitoka hapo kwenye akaunti yako una milioni 500 nge.
Nafanya.
Kwani anakufa?
Kwa mimi kama mimi kusema labda kuua siwezi, kwa sababu kwanza uangalie na mtu mwenyewe, anaweza kana ukafanya kile kitu alafu akakuua wewe naye. Unaona bwana, kuua hapana.
Kwa hiyo kuwa hapana.
Lakini kama unaniambia kabisa nimeingiza labda milioni 200, akaunti yangu kabisa ishaingia, nimeona hapa pap imeingia, anatoa.
Toa nguo zote. Eh?
Natoa. Kwa sababu ninachokiwaza sasa hivi ni maisha, na ndio maana sasa hizi nimeamka asubuhi asubuhi kutafuta pesa.
Bosi hapo kuna kipindi kimoja Marekani kinaitwa Fear Factor, kama mmewahi kukiona. Kile unaambiwa ufanye vitu vya ajabu. Kwa mfano kuna mmoja aliona watu wanakula mende, ndoo ya mende, wale waishe.
Naam.
Alafu unapata sijui dola milioni ngapi na ngapi. Au unaambiwa ule labda ulale kwenye jokofu lenye nani, lenye nge labda.
Naam.
Hawakung'ati lakini ukae tu. Vitu vigumu gumu. Au unaambiwa ule labda samahani tumia neno hili, kinyesi cha ng'ombe au cha binadamu.
Naam, naam. Naam.
Watu wanaenda wanaachia mzigo wao, unaambiwa ule ule uishe, alafu unapata milioni 150.
Naam.
Utafanya hivi vitu?
Mimi nafanya sema kwa nini unafahamu eh? Tunaweza tunafanya vitu lakini hatujui. Mimi nitakataa kitu ambacho najua kwamba kwa Mwenyezi Mungu kitanipa matatani, lakini kwamba hichi kitu ninachokifanya ni kwa ajili ya maisha. Ndio tunafanya, watu wanacheza mpira, jua kuna kuvunjika mguu, si ndio bwana? Hivi nitafanya kwa sababu sisi wote tunahitaji maisha yetu yawe mazuri, lakini nategemea tunakosa ule uzuri kwa sababu sio majasiri.
Haya, shilingi ngapi ni tumwage vinyesi vyote watu humo kwenye basi? Alafu
Shilingi ngapi tukupe utavila?
Ndio maana sasa tutegemee ni vitu gani ambavyo unataka uniambie.
ndio nakuuliza.
Asubiri kwanza. Ni vitu gani ambavyo unaweza uniambia nivifanye? Inategemea sasa. Kwanza ni kila kinyesi niko matatani na maisha yangu yenyewe hapa mliniambia kunsiishi nikafa.
Ah, kuna kwa na madaktari pembeni. Yaani madaktari
Na kwa kinyesi utanisamehe sana. Kwa kinyesi si. Lakini kula mende, hata
bilioni 50.
Ah,
milioni 200 ni kula mende. Mende lete ndio tatu na kula sasa hivi.
Bilioni 50. Sikiliza,
Mende
Kama kumbikumbi tu au senene.
nisikilize brother. Brother.
tena asikaangwe.
senene.
Lakini kwa kinyesi siwezi kula.
Ah, zikaangwe tena, zikaangwe.
Mbichi.
Mende, naam, lete natafuna.
Mende mbichi.
Kunywa mkojo.
Haiwezekani.
Ha!
Mkojo unawezekana
Mbona dawa?
Mimi sinywi.
kabisa dawa.
Kwa mkojo labda ni ukojo mwenyewe.
Ah, bosi, nakusikia. Hebu eleza huyo baba.
Kama kuna daktari yupo, daktari si yupo ili wewe usizulike.
Eh.
Vinyesi vya gari zima ile.
Eh.
Hata milioni 100 mimi natoa na nakula.
10,000 pale Manzese. Watu wako wanabishana. Hii 10,000 na inyonga kama unaweza kuichukua na vikalio. Mtu nalivua nguo akaichukua imechomekwa kwenye mchanga 10,000. Mtu kapiga debe mpaka saa 2 hana hata 500.
Sasa.
Akavua mbele za watu akaibana na vikalio na akaondoka nayo 10,000. Sasa mtu ashinde kufanya tukio la milioni 100.
Wakati ukaangalia comedy za Bikiroboto imefika, kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Ndio baba, nasikia umeniita.
Nimekuita mara moja, kuna kazi nataka nikupatie. Kwa sababu si na shida kazi na siku hizi kazi ziko nyingi bana.
Sana baba, sana.
Sasa kuna mzigo nataka nikupatie hapo upeleke Magomeni.
Yani.
Kuna kijana hapa nataka umpatie. Ni mzigo wa thamani sana. Na mzigo wenyewe ni huu hapa, sawa?
Utani?
Kuna kijana pale Magomeni, nitakupa namba zake za simu ukamkabidhi mzigo.
Nikifika nimpigie.
Ukifika mpigie simu, sawa? Na wewe mwenyewe ukishafika unipigie, unibipu, mimi nitakupigia.
Niingizie basi hizo namba.
Okay. Anaitwa James, sawa?
Haya.
Umeelewa? Nitakupa milioni 3.
Eh?
Nitakupa milioni 3.
Eh?
Nitakupa milioni 3 cash, tena kuingiza kwenye simu, hata usio na wasiwasi.
Sasa hivi na sasa hivi naweza nikarudi.
Yaani sasa hivi hakikisha huo mzigo umefika.
Kwani hii ni nini?
Haya ni madawa.
Eh?
Madawa.
Dawa jino.
Ah, madawa kulevya. Wewe mwaishie mara moja James pale Magomeni. Kama pesa yako nitakutumia kwenye M-Pesa, usio na wasiwasi.
Haya, lakini nikitoka huko nikija hapa ni la nini?
Yaani hata usio na wasiwasi, fanya haraka. Si unajua biashara zetu zilivyo hizi hapa mjini.
Aha. Haya.
Haya.
Nikifika huko nimuulize nani?
James mpigie simu.
James. Nimeingia kubaya, nimeingia kubaya. Nimeumiza vijana. Yale madawa nilopeleka kule kwa ajili ya pesa tu, pesa. Pesa kitu kidogo tu lakini hela bwana haramu, hela bwana haramu. Nikichukulia hivi, inaniuma.
Mambo Kiroboto mmeona Samada inaendelea.
Ili upate mali lazima ujasiri, kama mavi kula, kama mende kula, si ndio mali yenyewe.
Hela upate.
Unataka ujasiri, kutafuta ujasiri. Kwani hebu nikuulize kitu kimoja dada Kiroboto. Kwani mwanajeshi anapofanya kazi ya jeshi anajua kazi yake ni nini? Mwanajeshi anatumia nini?
Unawezekana kufa eh.
Si silaha, SRA pengine.
Silaha.
Na mwenzake naye.
Hiyo hiyo.
Sasa nani mjanja zaidi?
Anatumia silaha.
Yule SRA, mimi na SRA tuko sawa sawa, lakini najua kwamba SRA maana yake nikikupiga unakufa, na mimi akinipiga. Lakini yeye kama yuko kwa ujasiri wa fedha anambia twende. Pia anaomba vita. Kwa hiyo inataka ujasiri ndio upate fedha.
Kama umeoa mke wako kuchukuliwa, wanakwambia mimi nataka mke wako nimnunue huyo.
Mimi nipe tu milioni 200 na sasa ataondoka sasa hivi.
200 nyingi.
Haya basi milioni 10.
Eh?
Anaondoka.
Bosi hapa.
Hapo. Naenda kwao tu. Kwani tumeuana? Ndio, mimi watoto sinao.
Watu wote wamejua.
Bosi wewe. Mke wako mwache na kupa milioni 100.
Hapana.
Wallahi Si hajatokea,
siwezi. Hapana, utajiri yani utajiri roho yangu tu mimi mwenyewe. Basi nafsi.
Bilioni 1. Haya.
Hapana.
Kwanza nitamwangalia msimamo wa mke wangu mwenyewe.
Anakwambia mume wangu mimi nakusikiliza wewe.
Hatuongee za msimamo.
Yaani hapo hakuna msimamo
tuangalie msimamo hapo ni kuacha au uache. Ndio jibu tu
Sasa inategemea mwanamke mwenyewe uko naye vipi.
Inategemea nini wewe
Unampenda, mke wako unampenda.
Ndio hivyo.
Kama unampenda naye ananipenda ni swali lisilowezekana kwangu.
Bilioni 1.
Hata bilioni ngapi kwa mimi kama mimi.
Hapi tu mke wangu watoto wangu nao na bilioni 1.
Unachukua.
Bwana na gari hata tatu. Watoto wanahangaika wanampelekea mama riziki ndogo ndogo. Si mimi namwacha. Sio namuua watoto sasa tunamsaidia jamaa tunapata hela.
Umeelewa hiyo point dada? Unaona sahihi?
Kwani tunaoana mke wangu kakaa tuchukue bilioni. Kwa nini kama
Tena ikiwezekana unamkatia na yeye.
Sahihi bwana, hili ni kwa ajili ya fedha mke wangu, hili ni kwa ajili ya fedha. Mapenzi yako pale pale.
Narudiana tena.
Nakupenda lakini
mimi nimeambiwa kwamba tusirudiane. Yaani hichi kitu lazima nisirudie, ila akakae kwao, au sio mke wangu. Lakini sijakatala kumpa hela za msaada. Bilioni 1 eti mama kaa nyumbani.
Haya, nikukate vidole vyako vinne kwa ajili ya milioni 500.
Kimoja kata.
Vinne.
Sasa vinne mkono nao si ndio wafanya kazi.
Ufanye kazi wapi?
Mkono mwingine si unafanya, si mmoja.
Mkono gani unataka ukata?
Kaka, nakukata kidole kimoja, kidole kimoja tu, labda hichi kidogo kwa ajili ya bilioni 50.
Ni kitu ambacho kiweza. Kwanza hakuna mtu anachokupa kitu cha bure. Mimi haiwezekani.
Pesa mwisho wa matatizo yote.
Wewe binafsi.
Ndio maana kwamba pesa ndio inabadilisha mambo yote.
Akanichukua kidole kimoja huku na kimoja huku.
Achukue huku viwili huku viwili. Tusiokee. Roho ndio tatizo. Si fedha.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Haya. Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, tuko mwisho wa mada pili. Sasa leo hii ni mada ya kuwachangamsha tu kidogo kwa ajili ya kuelekea kwenye sikukuu, kuwafurahisha. Ni kitu ambacho kwa kweli ni kigumu.
Idul Fitri.
Mada tunasema fedha, I mean, fedha ndio ni mwanzo wa matatizo. Lakini uwe na misingi. Mimi naamini kama binadamu uwe na misingi yako mwenyewe na ujue thamani yako, kwa sababu hatujaumbwa kwenye mwili tu. Kuna Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu kama ni Mkristo, Mwenyezi Allah kama ni Muislamu, ambayo tunarudi kwake. Kwa hiyo kama unapoishi hapa, fedha isikulove, na dunia hii ni ya Ibilisi. Kwa Uangalie sana unavyoishi hapa, ni fedha nayo ina nguvu zake ambazo zinakupoteza. Ninavyoona mimi, sijui lakini.
Ni kweli kabisa, Mtanzania kuwa makini, kuwa na tahadhari.
Lakini mimi kwa bilioni 1 hata mimi labda naweza lakini hapana.
Mimi sipokei.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Kabla kuondoa tena the Lightness, atugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop, afu turudi na kuongea na Tanzania.
Habari Tanzania, hii ni Minibuzz na tupo Kimbiji, wilaya ya Temeke, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, bangi iruhusiwe? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Mimi sasa siwezi nikaipinga serikali, bado bangi inasema haitakiwi.
Siwezi kusema labda bangi isiruhusiwe kutumika kwa sababu hata kama wanakataza kutumia, lakini bado watu watazidi kutumia.
Bangi ni dawa, inatibu kama vile sikio.
Mimi nishawahi kuvuta bangi zamani na nina experience kabisa na bangi, na bangi ni dawa.
Tumerudi, tumeona Lightness, hiyo ndio Buzz Pop. Usikose kuungana nasi kwenye kipindi chenu cha Tanzania. Kabla ya kuondoka, tukumbushe pia tu kwenye Facebook, YouTube na Twitter, utufollow, utu add na pia uangalie clips kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.